Tume ya sasa haifai.
Kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi.
Kama ndio walioharibu uchaguzi wa 2024, kwanza wana ukakasi katika kutaswiri kwao kanuni za uchaguzi.
Tunataka wasimamizi wa uchaguzi kuanzia juu mpaka chini wasiwe wa CCM. Hatupendi kupendelewa sisi, hatutaki wapendelewa CCM, hatukubali tena.
Pia kwa maeneo waliokuwa kabla na waliowateua ni ngumu kwao kusimamia haki.
Mgombea mmojawapo anateua tume yake ya kusimamia ushindi wake.
Huku nyuma sisi tulishapendekeza tume iweje, tukitaja mifano ya nchi jirani zinazotuzunguka.
Zambia kukoje? Malawi ikoje? Kenya ikoje? Afrika Kusini ikoje?
Katika hali ya kawaida, nani anaharibu amani? Anayetumia nguvu na kusisitiza uchaguzi uende anavyotaka yeye, au yule anayesema jamani, turudi mezani ili tuangalie mifumo yetu ya uchaguzi, kwani mfumo wa sasa hauwezi kutupatia viongozi wa haki na kweli.
Tunataka tume isiyokuwa ya rais. Tunataka wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo wasiokuwa wa rais na wasio wa CCM. Tunataka wasimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi ya kata wasiokuwa wa rais na sio wa CCM. Tunataka watakaosimamia vituo wawe watu huru, sio watu wa CCM.
Madikteta wengi duniani na hata hapa Afrika hawataruhusu uchaguzi ufanyike, kwani wataogopa uchaguzi ukifanyika hawatachaguliwa. Na kama wataruhusu uchaguzi, wataharibu mifumo ya uchaguzi ili wabaki madarakani. Tanzania hatujafika huko.
Wameenda kuharibu mfumo wa uchaguzi ili baadhi ya familia za watu wachache zibaki madarakani, familia yangu na familia yako ikose matumaini, tuwe ni tabaka la watawaliwa. Tunataka mfumo wa uchaguzi ambao mtoto wa masikini asiye na jina wa chama chochote akisimama awe na uwezo wa kushinda,
Muda unatosha kabisa kufanya hayo marekebisho kabla ya uchaguzi mkuu.
bila kujali mama yake hajawahi kuwa TANU, hajawahi kuwa CCM, hajawahi kuwa kiongozi wa serikali. Sehemu yenye demokrasia.
Kwa nini mifumo ya sera ya uchaguzi ibadilishwe? Uchaguzi wa 2019, 2020, 2024 haukuwa wa halali wala wa haki.
Chaguzi zote zinazoelezwa, picha unayoipata ni kwamba wananchi hawakuchagua, wamechaguliwa.
Unamhakikishiaje mwananchi huyu kwamba uchaguzi mkuu utakuwa halali? Tangu uchaguzi wa serikali za mitaa ufanyike bado hata miezi 6 haijapita. Leo unawezaje kuhakikishia watu kuwa uchaguzi mkuu utakuwa wa haki?
Wameengua waliokuwa wanagombea wenye viti wa vijiji na mitaa zaidi ya 12,000. Wameengua waliokuwa wanagombea ujumbe wa serikali za vijiji na mitaa kwa malaki.
Kasoro zilizobainishwa uchaguzi wa 2024 hazijarekebishwa wala kujibiwa. Kasoro kama za watoto kuandikishwa, watu waliofariki au kupotea kuandikishwa hazijajibiwa.
Daftari la kudumu la wapiga kura lina mamilioni ya wapiga kura feki.
Hakuna aliyesema huyu mnayesema alifariki, huyu hapa. Hatujaonyeshwa.
Wengi ni majina tu, wengine ni watoto wachanga, wengine watoto wa shule msingi, wengine wamekufa. Mamilioni ya wapiga kura feki.
Pia wahusika bado hawaoni vyombo vya ulinzi na usalama kama sehemu ya uchaguzi ni shida na kasoro.
Katika mazingira ya kukosekana kwa uhuru wa vyombo vya ulinzi, mgombea mmoja ana uwezo wa kuvitumia kuhujumu demokrasia na kuzuia kushtakiwa au kuhojiwa.
Hawa mapolisi hawa wasiruhusiwe tena kuingia kwenye ndani ya vituo vya kupigia kura, kwa sababu wakiingia ndani wanaingia na vibegi vya kura feki.
Atakaye hoji na kudai katiba, sheria na kanuni za uchaguzi zirekebishwe kabla ya uchaguzi atataswiriwa kuwa hataki uchaguzi ufanyike, ni mhaini na atahatarisha amani ya taifa letu.
Acha mtu akate kichwa chako, lakini nchi hii ibaki salama. Fanye mtu chochote kuhusu mwili wako, potelea mbali, hii nchi ibaki salama.
Kwa maana hiyo, wote waliokamatwa kwa kudai haki, wakiwemo viongozi wa vyama vya kisiasa, waachiwe haraka na bila masharti, na wengine wasikamatwe wala kusumbuliwa, na pia mihimili isiingiliwe, mbali itende kazi zake kwa haki.
Katiba mpya inayoweka mkataba kati ya watawala na watawaliwa na kutamka wazi jinsi watawaliwa wanavyotaka kutawaliwa, sivyo jinsi watawala wanavyotaka kutawala. Katiba hiyo ndiyo suluhisho la amani ya kudumu ya taifa letu.